Kwa hiyo kusubiri maana yake, au wanasema wanawachuoni, kuna nguzo nne za subira. Ya kwanza ni kusubiri, kujilazimisha kila mtu nafsi yake kwenye taa, kutekeleza yaliyoamrishwa. Hili ni amri inanihusu, uonekane unatekeleza. Kutekeleza yaliyoamrishwa kunahitaji subira, kwa sababu Allah aliyotuamrisha mengi yao hayapokelewi vizuri na nafsi, kwa sababu faida yake ya duniani mengi huioni. Utaambiwa shikamana na sala za faradhi na za sunna, usiku usilale kucha, simama ulete tahajudi kama alivyoambiwa Mtume. Akili yako inakwambia kwani huku kuswali hasa kuna faida gani? Akili inasema hakuna faida yote, ni kujichosha tu na kujisumbua. Sasa hiyo kuinama, kuinuka, kuinama ndio umepata nini? Hata na wewe unakubali akili yako inavyokuambia, unasema hili nitaliacha bwana, halina maana. Lakini unaonaje kuambiwa usiibe na kuiba unajua napata mshiko, nafanya matumizi, napata hivi. Lililokatazwa lina mvuto kwenye nafsi. Kwa hiyo subira kwanza ni kudumu kutekeleza yaliyoamrishwa, hata kama kwa hapa duniani faida yake huoni. Kudumu na hayo kunahitaji subira. Husianeni kusubiri. Subira, nguzo ya pili, ni kudumu kuacha yaliyokatazwa, ijapokuwa yana mvuto kwenye nafsi. Nafsi inakushawishi hasa ufanye jambo hili, mbona wengi wanafanya, huoni wenzako wanavoneemeka, wenzako wanavostarehe. Nafsi yako inashawishika, unasema wanafanya wangapi na mimi nitafanya. Tuhusiane kuachana na hayo yaliyokatazwa. Kwa hiyo kuacha yaliyokatazwa kunahitaji subira. Nguzo ya tatu ya subira ni asabru ala almasaibi, ni kusubiri, kuvumilia kwenye masaibu anayotuletea Allah. Ulikuwa mzima na unapenda uwe na afya, mara umepewa maradhi, unachukia, kwa nini nimeumwa? Ulikuwa na mali na biashara zako zinaenda vizuri, ukapata mtihani wa mali, ukafilisika, au mzigo mwingi umezama. Tuhusiane subira, ni mitihani ya Allah hiyo. Kwa hiyo haya ni masaib, ni matukio yanayokuja hatuyapendi, yana machungu, lakini tuhusiane kusubiri kwenye aliyotukadiria Allah, ndo mitihani yake. Na nguzo ya nne ya subira ni kuvumiliana sisi wenyewe kwa wenyewe binadamu, kwa sababu kama tunavyotofautiana sura, tunatofautiana na tabia vile vile. Kwa hiyo madam tumeambiwa tuwe na itisam, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, yako mambo yanayotufanya tufarakane. Kwa hiyo kule kuwa na itisamu ni wajibu, ni faradhi. Na kusema mimi sikai katika kundi hili, mimi sishikamani na jamii hii, mimi ninatoka, ni kosa kujiengua kwenye kundi la watu wa kheri bila ya sababu ya msingi. Kwa hiyo usubiri na hili pia, uvumilie kibaya kilichoko kwa mwenzio au kwa wenzio, lakini ukae katika lile ambalo ni la wajibu. Wajibu upe kipaumbele kuliko zile haja zako binafsi, na hili pia linahitaji subira. Kwa hiyo watakaokuwa wana tabia hizi nne, alladhina amanu wa amilu salihati, wanaoamini na kutenda mema, yale walioyaamini wanayatendea vitendo vyake. Watawasau bilhaqi watawasau bisabri, na wale wanaohusiana kushikamana na haki na wakahusiana subira, hawa ndo wanaosalimika na hiyo hasara.